Unajua stori kubwa ni klabu ya Simba na mambo ya uongozi ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba.
Klabu ya Simba.
Siwezi nikasema sana kwa sababu unajua kila mtu anaongea kwake. Ukimsikiliza mwenyekiti ambaye amechaguliwa na wananchi anaongea kwake, lakini pia kwa upande wa mwekezaji na bodi yake ya wakurugenzi wanaongea yake. Sasa kuna kitu tu ambacho nataka niwakumbushe watu. Unajua wengi wanaweza wasio wanamjua Salim Abdalla Try Again. Lakini kwenye mwaka wa 2012 kurudi nyuma miaka 5 ya nyuma, ukiyapiga kwa haraka haraka ni kama ilikuwa kwenye 2007, kuanzia 2007 Salim Abdalla enzi hizo yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa Friends of Simba, marafiki wa Simba, na aliipa Simba mafanikio makubwa sana kipindi hiko akiwa kama mwenyekiti wa Simba, na umaarufu wake ndani ya Simba ndo ulianzia pale.
Yes. Ndio.
Baada ya hapo miaka 5 yake kumalizika 2012, mwenyekiti wa Friends of Simba alikuja kuwa Zakaria, Captain Zakaria Hanspop.
Kabisa.
Huyu ndo alikuja kuchukua majukumu na Zakaria Hanspop umaarufu wake na yeye ukaanzia hapo. Kwa hiyo watu wanaweza wasio wanamjua Abdalla aliingiaje Simba, alikuwapo vipi, lakini ni miongoni mwa wawekezaji wa zamani pia ambaye amepita Simba na alipita Simba aliacha ikiwa na mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo alirudi hapa chini ya mwekezaji mwingine mpya ambaye ni Mohamed Dewji ndani ya Simba, akiwa tayari kama ni mtu ambaye alishawahi kufanya vitu vikubwa ndani ya Simba.
Kabisa.
Sasa kitu ambacho watu wengi ambacho hawakijui, kitu ambacho kinasumbua ndani ya Simba ni katika swala zima la uwekezaji, ambapo ile bodi ya washindani ndani ya Simba akati wanakuja kusema kwamba nataka mambo ya hisa, walisema kwamba hivi serikali iliwaambia hivi kwenye ile bodi ya ushindani kwamba ili tuwape wawekezaji hao asilimia 49 tunahitaji mtuletee majina watatu wa hao watu watakaonunua hisa ndani ya Simba za asilimia 49. Kwa Simba wenyewe walipeleka jina moja la mtu ambaye ni Mohamed Dewji ambaye amenunua hisa za asilimia 49 kwa bilioni 20. Serikali ikasema hapana, kuna tetesi ambapo inavyosemekana ukiangalia angalia kuna majina matatu ambayo amenunua hisa, lakini yale majina matatu ukiangalia labda unaweza ukakutana na jina kama Brown Dewji, Ehe, unaweza kukutana na Nana Dewji.
Ndio nipo. Ndio. Ni mtu na mdogo wake mimi na nani.
Serikali inasema sasa ehe, sasa mbona wale wale Binas Dewji?
Ndio.
Serikali inasema mbona wale wale, sisi tunataka wengine. Unaona, kwa sababu bado timu itakuwa sehemu moja. Kwa hiyo ndio hivyo, huenda kuna majina matatu, ila yale majina matatu inavyoonekana ni wale wale. Ehe, kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, na ndio maana maneno ndani ya Simba yanakuwa wengi. Lakini kwa haraka haraka Salim Abdalla Try Again ameshawahi kupita ndani ya Friend of Simba. Na Friend of Simba niwakumbushe tu watu kwenye huu mchakato wa katiba ambao wa kununua hisa ambao Simba anautaka, kuna mtu ambaye alishawahi kuanzisha, alikuwa ni Salum Nandi, alikuwa ni Saidi Salum Bakhresa.
Yes.
Miaka ya nyuma huko, naye pia alikuwa ndani ya Friend of Simba, alitaka kuanzisha mfumo, watu wakamkatalia, akaondoka zake. Kwa hiyo kuna wengi sana ambao wako ndani ya Simba, kuna wengi ambao wanaipenda Simba, na ndio maana kuna wengine wanaamini kwamba hata Nandy akiondoka leo, Mohamed Dewji akiondoka, kuna wapo atakayekuja, kwa sababu Simba ina watu wengi ambao ni matajiri, na ikiwemo pia hata huyo Salum Abdalla Try Again, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa matajiri wa Simba.